Wana wa Israeli waambie haya ninenayo waifanye sikukuu ya vibanda, na kazi za utumishi zisijefanywa kwa siku 8.
Nauliza, kuna nini kimetokea Rombo? Yawezaje habari njema kutoka Uchagani? Rombo SDA TV kwa viwango vingine, moto wa Injili umewaka Uchagani. Hey, moto wa Injili umewaka Uchagani. Bonyeza subscribe kupata habari njema, bonyeza kengele ili usipitwe, bonyeza like kama wapenda ujumbe, tupe maoni pia ili tusonge mbele. Bonyeza subscribe kupata habari njema, bonyeza kengele ili usipitwe, bonyeza like kama wapenda ujumbe, tupe maoni pia ili tusonge mbele. Muda wetu ni mchache kuonana kwa uso, tumeazimu kukufikia hapo hapo ulipo. Rombo SDA sasa utatupata mtandaoni, si lazima hata uje Rombo. Hey, bonyeza subscribe kupata habari njema, bonyeza kengele ili usipitwe, bonyeza like kama wapenda ujumbe, tupe maoni pia ili tusonge mbele. Bonyeza subscribe kupata habari njema, bonyeza kengele ili usipitwe, bonyeza like kama wapenda ujumbe, tupe maoni pia ili tusonge mbele, tupe maoni pia ili tusonge mbele. Sisahau kushare.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tumejifunza katika mafundisho makuu. Leo tumejifunza habari za imani za msingi na tulikuwa katika imani ya ngapi? Tulikuwa katika imani ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inafundisha nini? Utatu. Tumejifunza jana habari za Utatu Mtakatifu na tukagundua kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja anayefanya kazi katika nafsi tatu. Lengo mahususi kwa nini tunajifunza sio kwamba hatujawahi kujifunza wala hatujui habari za Utatu Mtakatifu, bali kikubwa ambacho tunapaswa kukielewa katika siku ya leo tunapoendelea kujifunza. Siku za hivi karibuni kumeibuka makundi mengi sana ya watu ambao wanapinga fundisho la Utatu Mtakatifu katika maeneo mengi. Kuna maeneo fulani, mfano kuna katika hii mitandao ya jamii kuna magrupu yametengenezwa ambayo yanaitwa Trinity, na magrupu hayo kazi yake kubwa ni kupinga kwamba hakuna kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Na kama jinsi tulivyosema jana, wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo sio nafsi, Yesu Kristo sio Mungu bali ni mwana, ila Mungu ni Baba. Wanashindwa kuelewa utendaji kazi wa Mungu katika Utatu Mtakatifu. Na kwa kuwa ninyi mnaweza msikumbane sana na hizo changamoto, kwa sababu watu wengi katika hii milima ni Waadventista wa Sabato, sio sawa na kule nilikotoka, lakini tunaendelea kumtukuza Mungu.
Katika hili fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo tunajifunza, jana tuligusia nafsi za Utatu Mtakatifu na yaliulizwa maswali. Sijui kama kuna swali lilibaki jana ili nilimalize, kwa sababu hili fundisho la Utatu Mtakatifu tunalimalizia leo na kesho tunaingia kwenye dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili katika fundisho au katika imani ya 25. Kama kuna mtu yote mwenye swali au ambaye jana aliondoka katika fundisho nililolitoa bila kuelewa, ninaomba sasa aulize hilo swali, kisha tuingie katika maeneo machache ambayo tutaangalia. Jambo la msingi tutakaloangalia leo, mahusiano katika Utatu Mtakatifu, na tutayaona kama jinsi yanavyoelekezwa. Mahusiano katika Utatu Mtakatifu. Mtu yote mwenye swali kutoka jana. Jana mliuliza kwamba tukifika mbinguni tutamwona Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Nikasema ndio, tutawaona, lakini hatuwezi kujua ni katika sura gani, ila tutawaona mmoja katika sehemu yake, kwa maana Biblia imewataja katika sura tofauti. Mfano, Roho Mtakatifu ametajwa kama moto, ametajwa kama taa saba za moto, ametajwa kama mafuta, ametajwa pia kama njiwa na vitu vingine. Hatuwezi kujua tutamuona katika sura gani, ila tutamuona. Yesu Kristo ametajwa kama mwana wa Mungu, mwanadamu, lakini tunamuona akiwa anawakilishwa na wenye uhai wanne, mmoja akiwa na kichwa cha simba, Simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo, mwingine akiwa na kichwa cha mwanadamu, Yesu Kristo aliyefanyika mwili akawa mwanadamu, lakini mwingine akiwa na kichwa cha tai, alama ya kumiliki uungu au wepesi, na alama ya ndama au ng'ombe, maana yake anawakilisha utumishi. Kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivyo vyote, zote wazungu wanasema ni attribute of Jesus Christ. Yaani hizo zote ni sifa zinazowakilisha uwepo wa Yesu Kristo kule mbinguni. Wanafanya kazi kwa pamoja na kwa kubadilishana au kwa kupokezana. Tuliona mwanadamu alivyomkosea Mungu, Mungu Baba akaahidi mkombozi. Mkombozi alivyokuja akatupatanisha na Mungu Baba. Mkombozi Yesu Kristo alivyoondoka akatuachia msaidizi, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Roho Mtakatifu anayetuelekeza tunapotenda dhambi namna ya kutubu na kutembea katika kweli yote. Hata ukidondoka na kuanguka mara saba bado utainuka, na Roho Mtakatifu atakuelekeza katika kweli yote. Huo ndio utendaji wao. Kuna swali ambalo limebaki kwa siku ya jana, kwa sababu tunaenda kumalizia fundisho la Roho Mtakatifu kwa siku ya leo. Karibu.
Mchungaji, nahitaji msaada kidogo kwenye ule Utatu Mtakatifu, kwamba Yesu Kristo aliposhuka akafanyika mwili, je, ule muundo wa Utatu Mtakatifu ulikuwaje?
Ndiyo. Naam.
Nashindwa kuelewa kwamba mbinguni walibaki wawili, Baba na Roho. Yesu huku duniani amefanyika mwanadamu, au ule utatu muundo wake ulikuwaje Yesu alipofanyika mwanadamu?
Wao wako umoja. Yesu alisema mimi na Baba tu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio muundo. Muundo wa Utatu Mtakatifu wako katika umoja. Unapomuona mmoja, wote wapo. Ndio maana Yesu alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama Baba anavyokaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ila kinacho ni alipoondoka, alipokuja katika mwili, alikuja katika mwili ili mwili usulubiwe, na akaubeba ubinadamu na hisia zote za kibinadamu. Na ndio maana tunaambiwa wewe una udhuru wa kusema kwamba hauwezi ukapona au huwezi ukayatenda hayo ambayo Yesu aliyatenda, kwa sababu yeye aliyatenda akiwa mwanadamu 100%. Ndio maana kuna asili ya uungu wa Yesu Kristo na asili ya ubinadamu ya Yesu Kristo. Kwa mfano, Yesu Kristo akiwa mwanadamu alitembea, alikula, alichoka, alisinzia, alisikia maumivu. Lakini Yesu Kristo akiwa Mungu aliponya, alifufua. Kwa hiyo kilichokuwa kikifufua sio ubinadamu wa Yesu Kristo, bali ni uungu wa Yesu Kristo uliokuwa umeshikamana katika asili kuu mbili ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Na ndio maana wakati uungu ulivyoondolewa pale Calvary, wakati ubinadamu wa Yesu Kristo unasulubiwa, Yesu Kristo kama mwanadamu Alilia Eloi Eloi lama sabachthani, kwa sababu aliona Mungu amemwacha. Lakini uungu ulipaswa kuondoka ili kwamba ubinadamu usulubiwe na maumivu yale ayapate kama mwanadamu, ili mwanadamu aweze kufanya nini? Kuokolewa. Kwa hiyo ushirika wao uko hivyo, sio kwamba Mungu aliondoka, bali alikaa pembeni ili ule mwili wa Yesu Kristo uliobeba laana ya ulimwengu uweze kusulubiwa. Uchungu aliokuwa akiupata Yesu Kristo ndio uchungu aliokuwa anaupata Mungu Baba, na ndio uchungu aliokuwa anaupata Roho Mtakatifu, kwa sababu zote ni nafsi na zinaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yao, muundo wao ni katika umoja, kwa sababu wakati Adamu amekosa akatenda dhambi, aliyetendwa hiyo dhambi ni Mungu Baba, na Mungu Baba akaumia. Yesu Kristo akasema mimi nitajitoa, basi utauvaa ubinadamu. Nafsi ya Yesu Kristo ikauvaa ubinadamu kuja kumwokoa mwanadamu. Sasa wanadamu tunawaachaje? Kwa kuwa Yesu Kristo katika mwili amebanwa na jiografia, hawezi kukaa Marekani alafu akakaa Mpinji. Kwa hiyo huyu inabidi, kwa kuwa ameimaliza kazi, aje Roho Mtakatifu ambaye kwa wakati mmoja anaweza akaishughulikia dunia yote kwa wakati huu. Na ndipo maana Roho Mtakatifu akashuka. Utendaji wao uko hivyo katika tukio, na hilo tukio wote wanakuwepo, hisia za maumivu zinakuwa kwa wote pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni umoja ambao hauna kifani, hauwezi ukaufananisha na kitu kingine chochote katika ulimwengu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafikiria mambo kama haya, tunaomba Mungu atusaidie. Mzee, nafikiri umeniwekujibu vizuri. Karibu.
Asante. Mimi swali langu nauliza hivi, umefundisha vizuri sana hata nikaelewa kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, lakini nikasikia tena hapo akasema Mungu nafsi ya kwanza. Inakuwaje tena ya kwanza na wao ni kitu kimoja?
Mzee anauliza swali, tumefundisha vizuri kabisa kuhusiana na somo la Utatu Mtakatifu. Alafu tunasema Mungu ni nafsi ya ngapi? Labda hukunielewa vizuri. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, Mungu ni mmoja, ndio maana wote wanabeba asili ya uungu, lakini nafsi ni tatu tofauti. Kuna nafsi ya Baba, kuna nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Huenda hapo umenielewa. Naam?
Sijakuelewa vizuri.
Kuna nafsi ya Baba ambaye huyo ni Mungu Baba, na ukijifunza katika fundisho la tatu utakutana na fundisho linalomhusu Mungu Baba kwenye ile imani za msingi. Ukifundisha fundisho la tatu utakuta inamuelezea Mungu Baba. Ukifundisha imani ya nne utakuta inazungumzia Mungu Mwana, na imani ya tano inazungumzia Mungu Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, hawa wamebeba uhusika kama tulivyosema jana, wanapata maumivu, na ndio maana Mungu Baba anasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu. Lakini ukija kwa Yesu Kristo, alipata uchungu sana alipomwona Lazaro amekufa, akalia machozi. Ukija kwa Roho Mtakatifu ukitenda dhambi, analia mpaka anaugua. Kwa hiyo wote ni nafsi zinazojitegemea, lakini zinazofanya kazi kwa ushirikiano, na zote zikiwa katika muunganiko wa Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeelewa vizuri? Umeelewa? Naam?
Sema nimeelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni dakika ngapi zimebaki? Au leo umepitiwa?
Nane.
Zimebaki 8. Okay.
Asante mchungaji.
Ndio.
Hapa ambapo umetuambia kwamba au tunaelewa kwamba aliuliza hii kabineti yake ni nini?
Naam?
Alipouliza pale kwenye kabineti yake au kwa Roho Mtakatifu na mwana wake kwamba ni nani ajitolee kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, ina maana kweli alikuwa hajui kwamba ni nani atakayekuwa anamwokoa mwanadamu.
Ndio. Kuna sifa moja ya Mungu inaitwa omnipresent, omniscience. Omnipresent ni Mungu anayekuwepo mahali popote. Sawa? Omniscience ni Mungu anayeelewa kila kitu. Kwa hiyo Mungu anaelewa, ndio maana hata kabla mwanadamu hajaumbwa mpango wa ukombozi uliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kesho nitazungumza.